Sheikh Aboud Rogo, kwanza Allah mrehemu kwa huko aliko, kutokana na kile ambacho pia alikifanya katika baadhi ya amali njema. Allah msamehe kwa yale ambayo alikosea katika makosa yake. Lakini hichi ninachokwenda kuongea hapa leo kuhusiana na Sheikh Aboud Rogo, hata kama angekuwa yuko hai, basi yani ningekuwa mimi na ujuzi wakati yeye yuko hai, huu ambao ninao wa sasa wa akhiru zaman, ningeweza kumshauri Sheikh. Kuna pahala alidanganywa kupitia Sheikh. Leo kuna wimbi kubwa sana la vijana wa Kiislamu. Wapo Waislamu wengi sana ambao wameharibikiwa kwa ujumla na vijana wadogo, oh, sijui daula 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 daula, daula Somalia, daula Somalia. Muangalia huyo kijana amechukua tu aya tatu mbili tatu kwenye Qur'ani, tayari kashamaliza kila kitu. Anakupa aya tatu tu za katika Suratul Tauba, ashamaliza kila kitu. Shehe alikuwa anazungumza habari za Uislamu, alikuwa anatoa darasa za Kiislamu, lakini end of the day alidanganyika na watu au viongozi wa huko Somalia, ambao hao wale viongozi wa makundi ndio waliomuingizia ajenda kumdanganya kwamba Somalia kuna dola, kuna vita vya kupigania dola. Mwisho wa siku shehe akawa anazungumza mambo ambayo anazungumza katika media, akawa ana recruit vijana pia, anawachukua vijana anawapeleka kule wakajiunge na jeshi, waende wakapiganie kwa lengo, kwa madai ya nini? Wanapigania Daulatul Islamia iweze kusimama kule. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa ndani ya Somalia unapoona vita hivi inaendelea Somalia, Sudani, Kongo, Magharibi na Marekani, wao ndio wanufaika wa vile vita. Wanapotaka kitu katika eneo lako, wakiona wewe wameshinda kukuweka mfukoni, wanakutengenezea vikundi vikundi. Hivi vikundi vikundi vinakuwa vinaleta kuto kuleta utulivu pale. End of the day wao wanakuja wanaunda, wanakuja wanapata kunufaika. Aidha watakuja kudai kwamba wao ndo wanakuja kuwasaidia dhidi ya hivyo vikundi ili wapate uhuru wa kufanya ya kwao. Hii ndio kazi ya Magharibi na Marekani always. Kama vile vikundi vya Al-Qaeda, Al-Shabaab, sijui nini, vyote hivi ni vikundi vyenye havina uhusiano wote na Uislamu zaidi ya kutamka Allahu Akbar mdomoni mwao. Huu ndio uhusiano uliopo, ila hakuna uhusiano wote. Wapo kwa ajili ya maslahi yao. Nasema hivi kwa nini? Hakuna maelekezo kwenye Qur'ani wala hadithi kwamba dola itapiganiwa Somalia, dola itapiganiwa irejee Sudani, dola itapiganiwa irejee sijui sehemu gani. Tunapaswa kujua ikulu ya daula ilikuwa ni wapi. Ikulu ya daula ilikuwa ni Madina, hapo ndo ikulu ya dola ilipo. Wai mseme Somalia, watu wanatoka wanaenda kujilipua, wanalipua mahoteli, wanalipua mamiji, eti dola unapigana jihadi. Jihadi gani unapigana wewe? Jihadi lazima iendane na maelekezo ya Allah na Mtume, sio unajiendea kama mnyama. Hakuna jihadi kama hakuna mmoja, sababu Allah ameahidi msaada wake unaenda kwenye kwa watu wenye jamaa, sio mmoja mmoja. Jamaa ikiwepo ndo msaada wa Allah unapatikana. Mkitengana tayari msaada huwezi kufika sehemu kama hiyo. Jamaa haiwezi kuwepo bila kuwepo amiri. Bila kuwepo amiri limuuminin, jamaa haiwezi kuwepo. Na katika zama zetu amiri hayupo. Tunapaswa kufuata nini? Qur'ani inasemaje? Tupo katika kipindi cha subira, kumsubiri amiri aje. Amiri ni nani? Imamu al-Mahdi. Atakuja wapi? Pale Madina. Atakuja kutoka Madina. Daula itarejea kutoka Madina, sio Somalia wala sio Msumbiji sijui manchi gani nasikia kuna machafuko, wanajinasibisha na Uislamu, wanapigania dola dola. Hamna kitu. Hao ni wahuni, leta fitna tu, hamna chochote. Kwa hivyo kuna namna mwalimu alidanganyika. Alidanganyika, na mpaka leo wallahi kuna wanafunzi wake, na waambieni wanafunzi wake ambao mnasikiliza huu ujumbe, hakuna daula inayopiganiwa Somalia. Hakuna daula inayopiganiwa Somalia, si dola ya ikhilafa, hakuna. Maelekezo ya Qur'ani na Sunna za mahizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, tunapaswa kumngoja Imamu al-Mahdi. Huyu Mahdi ndiye khalifa wa mwisho katika wale makhalifa 12 wa Mtume. Huyu atakuja kutoka pale Madina, atatambulikia pale Maka. Atakapojitokeza Mahdi, Mtume anasema popote Muislamu alipo aende akamfuate. Ukimfuata kule, yeye ndiye atakayetoa sasa maelekezo nini kifanyike ili daula irejee. Maana pale Madina ndio ilikopo ikulu ya daula. Unapaswa mtu kuweza kuwa na ujuzi kama huu. Sio saizi unajichochosha akili yako. Uislamu wa saizi hauelekezi wewe uwe na jazba ya dini. Unajua wengi saizi wana jazba ya dini, sio kuwa na ile utulivu wa kiimani kutafakari vitu. Watu leo wana jazba ya dini. Upaswa kuwa na jazba ya dini, unapaswa kuwa na utulivu, uelewe Uislamu ni unakupa identity, yani unakuwa na IQ kubwa sana. Tafakari maisha ya mfano huu tunaoishi mimi na wewe leo katika miji ya kipagani. Maisha haya hata Mtume aliyaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amepewa utume ameishi pale Maka takriban miaka 13 akifundisha elimu ya tauhidi. Kipindi chote hichi Mtume yupo chini ya dola za kikafiri. Alifanya nini Mtume? Alisubiri, kwa sababu wakati mambo ya Allah huwa yanakwenda kwa wakati, yanakwenda kwa wakati, sio unapaparikia. Mambo ya Allah yanakwenda kwa wakati. Wakati wa kusimama kuwa mkali haukufika. Kwa hivyo aliishi nao kwa wema, akawa mzuri, anafundisha elimu ya tauhidi. Kipindi hichi na sisi sio kipindi cha kuweza kuinua shingo, kuinua vichwa, kuinua, kuwa na jazba, kuwa na matusi, kuwa na kejeli. Tunapaswa kumwiga Mtume alivyoishi pale Maka wakati kama huu. Tunaishi hivi kwa lengo gani? Kumsubiria Amiri al-Mu'minin. Tumche Mwenyezi Mungu. Mpaka leo nikisimama mimi angekuwa yuko hai shekhe, ningemwambia kuna sehemu walimchezea. Kilichokuwa kinaendelea pale kilikuwa kinavuka mipaka hata ya Uislamu. Ni kweli Allah ameamrisha jihadi, kuna aya ziko mle ndani kwenye Qur'ani zinaamrisha jihadi, ila ni jihadi katika njia ya Allah. Hakuna jihadi katika njia ya Allah kama hakuna jamaa, na hakuna jamaa kama hakuna amiri. Na amiri huyo sio amiri anayejiamulia mimi ni amiri, amiri ambaye anatambulika kwa Qur'ani na wale ambao wanamfuata katika jamaa hiyo wao wamefanya kiapo kwake kwa mujibu wa Qur'ani. Ambapo mwaka shekhe anahubiri hapakuwepo na amiri, mpaka mimi leo tunaongea na wewe amiri hajafika. Amiri huyo ni nani? Ni Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo vijana wake wote ambao mpo huko, ondoeni fikra za kufikiria mambo ambayo hayawahusu, hampo nayo, mnajitia katika maangamizi bure. Hata leo utarejeshwa kwa Allah, utaulizwa wewe. Unakwenda kule kupigania daula, daula ipo kule ni nini kule? Mwisho wa siku watu wanatengeneza fitna tu. Itaonekana hata Waislamu wote wana mambo ya hata fitna ya ugaidi imeingia of course hivi karibuni, kwa sababu watu hawatumii akili, wanaenda kama wanyama. End of the day watu wanafanya vitu vya hovyo hovyo. Kwa hivyo vijana wote ambao mimi ambao mnanisikiliza na mlikuwa mnamsikiliza Sheikh Aboud Rogo, alikuwa sahihi kuzungumza baadhi ya mambo, na mimi nilikuwa nikiyasikiliza pia, na mimi nayasikiliza baadhi yake yapo, lakini kwenye upande wa kuingiza habari za daula hizi hapa na kuelekezea Somalia hapa, kwa kweli walidanganyika. Haya mengine yote tunafahamu, watu kuvaa uchi ndio hayafai, yote tunaunga mkono, lakini hapa upande wa daula kuhamasisha vijana waende Somalia, wakaende Swiss wapi huko wakapigane, hii hapa ilikuwa ina mtihani mkubwa sana. Allah tabaraka wa taala amrahamu na amghufirie yeye na sisi pia. Yeye ametangulia na sisi tu wenye kufuatia. Lakini tunapaswa kufahamu, tunapaswa kuwa katika subira kipindi hichi, kipindi ambacho tunamsubiria khalifa wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Imamu al-Mahdi. Pindi atakapokuja huyu ndiye atakayekuwa kiongozi sasa. Kwa hiyo atatoa maelekezo ya namna gani ya uadilifu kurejea. Wakati huo hakutokuwa na mtu wa kuzuia shehe. Wakati huo amekuja amiri, hakutokuwa na mtu wa kuzuia chochote dunia nzima. Mtume anasema huyo khalifa hakuna atakayeweza, hilo jeshi lake hakuna atakayeweza kulizuia. Sehemu yoyote duniani hakuna taifa wala nchi wala kaeneo kanaweza kulizuia. Ni atakuwa akiongoza jeshi ambalo litarejesha uadilifu, jeshi ambalo litapelekea maandalizi ya ujio wa pili wa Masihi bin Maryam, jeshi ambalo litapelekea watu kuelekea kukimbilia katika mkusanyiko wa kiyama. Kwa hivyo ni maandalizi ambayo yapo na yanakuja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kuwa wenye kusubiri, atujalie tuwe miongoni mwa watakaoungana na jeshi la Imamu al-Mahdi kwa ajili ya kwenda kuungana naye, kwenda kumpokea Masihi bin Maryam, kurejesha mfumo wa uadilifu wa Uislamu duniani. Hichi ndicho kitu ambacho hata mimi nakipenda. Allah ajalie niwe miongoni mwa watakaokuwa hai mpaka muda huo. Leo sina la ziada. Nikutakie tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kipindi kijacho tena.